Nina furaha ise, yupo muumbaji anaumba jambo jipya. Wewe mjane, kuna jambo jipya Mungu anaumba ndani yako. Wewe yatima, kuna jambo jipya Mungu anaumba ndani yako. Wewe mfanyabiashara, mambo yamekuwa yaendi vizuri, nakwambia pasipo yeye biashara haiendi. Ni yeye awapaye watu nguvu za kupata utajiri. Jambo jipya kwenye project zako, kwenye kazi zako na ofisi zako likaumbwe kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Haleluya. Nasema ndiyo. Kwenye Mwanzo, kwenye hicho hicho kitabu cha Mwanzo, anaitwa mlango salama wa safina. Jamani, haleluya. Mlango salama wa safina. Haleluya. Jamani, mnakumbuka ukisoma kwenye Mwanzo 6:17-18, Mwanzo 6:17-18, tunakumbuka jamani, Nuhu alijenga safina na Mungu aliweka mzigo kwa Nuhu akimwambia kwamba maovu ya watu yamezidi, kwa hiyo kuna gharika itakuja. Kwa hiyo Mungu akamwambia Nuhu ajenge safina. Na wakati Nuhu anajenga safina kwa miaka mingi, alikuwa anaendelea kuhubiri na kushuhudia, akiwaambia watu, jamani, tubuni, msipotubu gharika yaja. Watu walikuwa wamwelewi Nuhu. Lakini siku ya gharika ilipotokea, Biblia inasema wengine waliogelea mpaka kwenye boti ya Nuhu, lakini mlango ulikuwa umefungwa. Wapendwa, Bwana Yesu na asifiwe sana. Huyu anaitwa mlango salama wa safina. Jamani, jina la Bwana na libarikiwe sana. Kwa hiyo wale ambao waliingia ndani ya safina wakati mlango ukiwa wazi, wao waliweza kupona, hawakugharikishwa. Jamani, haleluya. Sasa huu ni mlango wa safina, jamani, haleluya, ulio salama, ya kwamba huyu Yesu kama ni mfano wa safina, tukiwemo ndani yake tuko salama, tukiwemo ndani yake hatugharikishwi, tukiwemo ndani yake tuko salama, tukiwemo ndani yake tumelindwa, tukiwemo ndani yake tumetunzwa. Jamani, haleluya. Wale ambao wako nje ya safina hali ni mbaya, lakini huu ni mlango salama wa safina, tena wenyewe uko wazi kwa wote wanaoendea. Jamani, haleluya. Yesu Kristo mlango salama wa safina, kila mmoja anayekimbilia mlango uko wazi. Jamani, haleluya. Tangu tulipookoka tumejitenga na mauti, tumetengwa na uovu. Nisikie mtu mmoja anayesema haleluya. Na safina hii haishindwi na mawimbi. Jamani, haleluya. Hata yajapo mawimbi, safina hii haitishwi na moto wala chochote. Ukishaingia kwenye safina, wewe uko salama. Tukishaingia ndani ya Yesu tuko salama. Nje pana gharika, nje pana magonjwa, nje pana mikosi, nje pana laana, nje pana mauti, lakini ndani ya safina kuko salama.